Alexander TV for professional update.
Anafosije kipaji sasa Nazda?
Hafanani kuimba na wala hafanani msanii. Na mimi yani namuelewaga kakangu akichukia, anakujaga kuchukua maamuzi mabaya sana. Na hivi ambacho anapanga sijui kama Nazda ataenda nani salama Marekani. Anapanga sio mume wangu.
Lakini kumbuka Nazda mume wako wewe.
Mwenyewe si unamjua mume wangu aliyekuwaga mume wangu, si unamfahamu? Sijawahi kuolewa na sina mume. Sijawahi kuolewa na sina mume.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Na leo kwenye screen za Alexander TV Online nimekusogezea Nandy wa Kempo, na maanisha mke wa Nazda Boy. Bila kusahau hii hapa na Alexander TV Online, fanya kuna subscribe, kulike na kucomment. Utakuwa umetisha zaidi. Bila kusahau msanii wetu pendwa Mo Keys TZ anapatikana hivyo kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube, TikTok, Bomb Player na kadhalika. Au sio bana? Na pia usisahau kuwa kuna kazi yake mpya ambayo aliachia majuzi kati hapa inakwenda kwa jina la Dear God. Fanya kama unatembelea channel ile pale uweze kusubscribe, kulike na kucomment. Pia kuna kazi mpya pale, watch kama kawaida au vipi? Na pia Nyagi kaka yake ya Nandy wa Kempo pia leo na saa 4 usiku anaenda kuachia kazi yake ambayo inakwenda kwa jina la Tutatoboa, au sio? Ni bonge la kazi, bonge la piano style, unaamini utakwenda kulipenda. Na leo nimekusogezea mke wa nani? Wa Nazda Boy, mke rafiki au vipi? Utajua leo leo inakuaje?
Fresh.
Kama kaa sio vipi?
Yeah. Poa tu.
Naona mwili unazidi kukubali.
Unazidi kunikubali kiaje?
Mwili unakubali, mwili unazidi kunona.
Nakuaga naona kila siku tu.
Unakuwa unaona kila siku.
Yeah.
Au sio? Lakini naona kama imezidi.
Haijazidi.
Haijazidi au imepungua?
Nimepungua.
Kwa hiyo kwaje hivi?
Sikuagi hivi.
Shida nini mpaka upungue sasa?
Shida nini? Magonjwa.
Unauma?
Yeah.
Pole sana.
Nimeshapoa.
Lakini naona bosi anagharamia.
Bosi nani?
Bosi.
Bosi, ukisema bosi hapo sijakuelewa.
Nazda Boy.
Nazda Boy. Eti bosi. Atanigharamia mimi kama nani yake?
Si mke wake.
Mimi mke wake? Hapana, sio mume wangu na mimi sio mke wake.
Kivipi?
Kivipi? Ashaga nioa.
Lakini upo kwake.
Sipo kwake.
Upo wapi?
Niko kwa shangazi yangu.
Au vipi?
Yeah.
Sio. Nakubali sana. Ya, kama kawaida mimi na Amos Kambi aka 4G. Bado moto ndo umeanza au vipi? Mimi na Amos Kambi aka 4G na leo ni Full Story na Nandy wa Kempo. Ya kwanza tuweza kufanikia kuona kazi za kaka yako. Pia aliweza kusema kutuambia kuwa leo ataachia kigongo kipya. Labda una neno gani la kuambia mashabiki kuhusiana na kazi mpya ya kaka yako?
Yaani kwanza ni kazi nzuri sana. Amefanya kitu kikubwa sana mpaka mimi mwenyewe nimekubali. Sijawahi kumkubali kama hivi ninavyomkubali kwa siku hizi mbili anavyokuja, yani amekuja tu kama ishaenda kuuliza ndo sijui.
Kuona mimi ameenda kuuliza.
Tuseme hapana, ni nyota yake.
Lakini kazi ni kubwa.
Kazi ni kubwa sana. Alafu kila mtu kwanza nilivyopost ile nani watu walipenda sana.
Kama kusema. Wala appreciate.
Yani sana tu watu wa Marekani ndio usiseme. Yani watu waliipenda sana ile mapiano. Alafu ni nzuri sana, mwenyewe nilikubali mpaka nikasema hapa lazima nifanyie challenge.
Utaifanyia challenge au ushaifanyia?
Mapiano. Sijaifanyia.
Ila utaifanyia.
Sema tu huku mtandao nasumbua. Ningekuwa nishafanyia toka jana.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Vipi kuhusiana na unaonaje uimbaji wa Nazda na Nyagi?
Hapo sijaelewa swali lako.
Unaonaje uimbaji wa Nazda na Nyagi boss?
Mimi siwezi nikawalinganisha maana Nyagdi ni mtu ambaye anajua kuimba sana. Yeah, anajua kuimba, siwezi nikamlinganisha na Nazda. Hapana.
Nazda Boy mume wa Nandy wa Kempo.
Pale anaforce kipaji ila sio kipaji chake.
Kwa anafosi kipaji.
Yeah.
Anafosije kipaji sasa Nazda?
Hafanani kuimba na wala hafanani msanii. Anafanana mtu hivyo tu wa kupita huko.
Anafahamu mtu kupita. Au vipi? Lakini kumbuka Nazda mume wako wewe.
Anafanana. Sio mume wangu. Mwenyewe si unamjua mume wangu aliyekuwaga mume wangu, si unamfahamu? Sijawahi kuolewa na sina mume.
kwa sasa hivi.
Hujawahi kuolewa. Lakini tuliweza kufanikia kuona ndoa, tuliweza kufanikiwa kuona ndoa pale. Ilikuwaje labda ile mpaka ikatokea ile situation ya ndoa, ukavaa kanzu fulani la gharama, ukapiga perfume ya bei kali, Nazda akapiga kanzu ya bei mbaya, akapiga mtobo wa bei mbaya na perfume ya bei kali. Labda ilikuwaje ile situation?
Siku ile yani tulikuwa tunatengeneza kiki fulani.
Yeah.
Na useme kiki tulianzia hivyo kwa sababu gani? Alikuwa na shuti, tulikuwa na shuti nyimbo yake. Ndio tukaenda na ile kiki vile watu wakaamini kweli wanaoana, kumbe ilikuwa tu kazi. Ya, haikuwa ndoa kweli, hapana.
Haikuwa ndoa kweli.
Ya. Na wala sina mpango wa kuolewa sasa hivi.
Haujana mpango wa kuolewa sasa hivi.
No.
Au sio?
Nitakimbilia nini kuolewa? Sikosi chochote. Kama ni mafuta huwa napata mafuta, mavazi, wenyewe mnanielewa. Ya. Siwezi nikahangaika, yani nikapaparika sana na kwenda kuingia kwenye ndoa.
Yeah. Lakini tunakumbuka siku ya harusi mpaka mama mzazi alikuwa hapa, dada zako, yani familia yako kwa ujumla ilikuwa hapa. Labda ilikuwaje? Nao pia walikuja kuzuria shooting yenu.
Tuseme pale hakuwa ndugu yangu.
Alikuwa ndugu yako walikuwepo.
Hapana. Hawakukuwa yani hapa kulikuwa tu majirani ndio walikuwa wanajaa hapa majirani.
Dada yako.
Na walikuja kwa sababu ya vile vitu ambavyo walikuwa wanapika. Yeah.
Dada yako pia alikuwepo.
Dadangu alikuwepo.
Dada yako nao alikuja kuhudhuria shooting au ilikuwaje?
Yeah, alikuja kuhudhuria shooting.
Ya mwelekazi
Sio mwelekazi.
au ya nani?
Alikuja tu kama mdogo wake.
Wifi zako naye akaja.
Hofu yangu nani?
Wifi yako alikuja naye.
Hofu yangu nani?
Au wifi zako tu alikuja.
Hamna.
Au vipi? Lakini pia mama tulimuona hapa. Mbona kataa kataa sana? Mama tulimuona alikuwepo.
Hamna. Yaani mama yangu kwanza hakufikaga hata hapa. Naweza akafika kwa sababu mimi nilikuwa siolewi.
Kwa hiyo alikuwa anajua ni shooting.
Ni shooting tu.
Labda una muda gani huko kwa NAZDA Boy mpaka sasa hivi?
Muda gani?
Yeah.
Siku ile tu ya shooting na mimi nikarudi nyumbani.
Mbona jana tufanyia kupiga mastori na Nyagi akaweza kutuambia kuwa mpaka sasa hivi wanalala kitanda kimoja, wanalala nyumba moja, lakini sasa hivi anakuja kuongea mambo ajabu ajabu kwenye interview au kutangaza kwenye media. Labda ilikuwaje mpaka Nyagi panic na jambo kama na lile, na wakati unasema hakuna ndoa, ilikuwa ni shooting?
Unajua Nyagi hawezi kosa kupaniki kwa sababu mimi ni dada yake. Alafu tena mambo ambayo Nazda alienda kuongea kwenye media ni mambo ya kuaibishana, tena mambo mabaya sana alienda kuongea. Hata na mimi sijafurahia, nilisirika siku hiyo nilivyoona hiyo interview. Nilichukia sana.
Ulisikia sana.
Yeah.
Ulisikia kama mke wa Nazda kabisa. Unaenda kuaibisha.
Yeah.
Kwa kipindi hicho bado, kipindi hicho ambacho alikwenda kufanya exclusive interview, ulikuwa naye ndani.
Kweli nilipanic, sio mimi tu ambaye nilipanic, hata familia pia ilipanic.
Familia Nandy pia najua kuwa ameolewa.
Yeah.
Au sio? Kwa familia yako inaelewa kuwa Nandy anaolewa kwa Nazda.
Alikuwaga naolewa kwa Nazda, sio ameolewa kwa sababu siko kwake, siishi naye, vitu kama na hivyo.
Alikuwa haupo kwake tena. Auishi naye. Kivipi tena?
Kivipi? Sio mume wangu.
Sio mume wako tena. Hiyo situation ya sio mume wako ilikuja after interview au ilikuwaje? Kwa sababu tunaelewa ulituambia hapa baada ya interview ndo familia ikapaniki, kaka familia nzima ikapaniki mpaka wewe ukapaniki, ndo baada ya hapo kupaniki ndo ilikuwaje?
Yaani sio kwa sababu ya nani tu interview. Ni vitu vingi tu. Tuachie hapo.
Ni vitu vingi sana.
Yeah.
Anakunyanyasa sana mshikaji yule.
Hapana, ni nyanyasi.
Au ikoje?
Sio mambo ya kuongelea kwenye media.
Anakufanya kama eh? Kama sinaelewa tena.
Kama nini?
Eh?
Kama nini?
Anakufanya tu kama wa muda.
Hawezi akanifanya kama muda.
Yeah.
Yeah.
Kwa ilikuwaje mpaka ile situation ikaendelea mpaka watu wakapaniki na swala ambao mwenyewe unasema haikuwa ndoa, ilikuwa shooting, ilikuwaje watu wakapaniki sasa?
Watu wakapaniki.
Yeah.
Si kwa sababu ya zile interview zake. Zile interview ambazo alienda kuongea, kila mtu alipaniki.
Kwa alipaniki.
So hata nyumbani kwao walipaniki.
Anamwambiaje hivi? Alipaniki.
Yeah.
Kwa hiyo yani ambacho napenda nielewe hapo ni kuhusiana walipaniki kwa nini wakati ilikuwa hakuna ndoa, walipaniki paniki vipi hapo na hakuna ndoa?
Kuna mambo aliongea hayakufurahisha kila mtu.
Kwa sababu ana mke ndani ambaye ni Nandy wa Camp.
Hapana.
Sio ile kwaje? Watu wanapanikije na shooting jamani? Sasa hapo ndo napenda nielewe watu wanapanikije na shooting, kwa maana tunaelewa sisi ambao watazamaji sisi tunaelewa Nandy ameolewa kwa Nazda, lakini hapa anatuambia yani haujaolewa naye na wala hakuwa chochote, ilikuwa ni shooting tu. So ilikuwaje mpaka watu wakapanic na mpaka Nyagi akamwambia anampa siku mbili, asipoeleweka yeye naye?
Tusiende mbali. Kweli mimi nilikuwa naolewa na Nazda. Yeah. Nilikuwa naolewa na Nazda kweli. Akaridhia kunioa na alikuwa ananipenda Nazda. Sema sasa kama alijichanganya kivipi akaenda kuongea kwenye media mambo kama na mpaka kila mtu alichukia sana. Mpaka kakangu mwenyewe kwanza ndo alianza kuchukia sana. Na mimi yani namuelewaga kakangu akichukia, anakujaga kuchukua maamuzi mabaya sana. Na hivi ambacho anapanga sijui kama Nazda ataenda nani salama Marekani.
Hawezi kwenda salama.
Hawezi kwenda.
Kivipi?
Kivipi?
Yeah.
Ni vitu vigumu sana.
Ni jambo mbaya sana. After interview uliweza kuongea na mume wako ukamuuliza labda kwa nini uongee mambo kama yale kwa interview?
Hata kama nimuulize nashaongea, kila mtu aishaona. Ni sawa na bure. Hata yeye aliongea kwa sababu fulani, ikuwe aliongea kwa nia nzuri, kwa nia mbaya, na kila mtu aishachukulia ni vibaya. Mimi naye hatujaoana, wanachukulia tu ilikuwa shooting, na kweli tulikuwa tunaoana. Kila mtu tu atachukia na atajisikia vibaya.
Yeah.
Yeah.
Labda baada ya interview ile, labda mtaani walikuchukuliaje wala ni vitu gani viliongeleka mtaani?
Yaani watu wengi sana, hata maex zangu wa Marekani mpaka wakaanza kunitumia ma SMS, kumbe ulikuwa unatudanganya umeolewa.
Najipendekeza.
Ulikuwa unatudanganya kwa sababu wewe Nazda anakupa nini? Unatudanganya eti unaolewa, kumbe ilikuwa ni makiki tu. Na mimi nawaambia hivyo ilikuwa kiki.
Naambia hivyo hivyo.
Hivyo hivyo ilikuwa kiki.
Uzidi kupata yale maokoto.
Siwezi kosa kuyapata kwa sababu mimi nina nyota ya kupendwa sana.
Nyota ya kupenda.
Familia yetu nzima. Kwa sababu mimi kwa sababu ya mwanaume fulani mimi nipaparike sana eti hapana.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Labda ni ugumu gani au ni kipindi hiki kwa hiki kipindi ambacho kwa hichi kipindi ambacho uli hiyo baada ya hiyo interview, ni ugumu gani wa maisha uliopitia hapo katikati?
Ugumu.
Yeah. Labda stressing.
Sijaona ugumu wote. Stress kweli siwezi kosa stress kwa sababu ni mambo magumu sana tena mabaya. Siwezi kosa stress hapana. Na mimi ni mwanadamu. Yeah.
Au sio? Kwa Nandy wa Camp alipaniki sana swala ile mpaka ilikusababishia hali fulani hivi.
Yaani nilipanic sana mpaka nikamind basi.
Jamaa vipi? Lakini ilikuwaje mpaka akaweza kumtambulisha Mchina the Boss Lady kuwa ndo mke wake na suni tu anatarajia kupata mtoto?
Mimi sijui ya kwao na wala siyafuatilii. Unajua huwa sifuatilii mwanaume kwenye mambo yake. Yeah.
Ya labda ilikuwaje mpaka mtambulishe, kwa sababu huwezi kosa kujua kama tunaelewa kuwa kidogo japokuwa sio karibu kivile, lakini Mchina unaongea naye.
Mchina huwa nachati naye. Na nachati tu tunajuliana hali, vipi unaendeleaje, uko poa, uko poa. Mambo mengine yanaenda hivyo. Ila kuongelea mambo ya wanaume sijawahi kuongea naye na wala siwezi nikamfuatilia. Yeah.
Yeah, labda kipindi ambacho leo uliwahi kuchati na Mchina.
Mchina nachati naye kila siku tunajuliana hali.
Yeah. Wanauliza mume wako anaendeleaje?
Hamna.
Aulizi hivyo.
Haulizi hivyo.
Kwa sababu umemchukulia mume.
Hapana. Yaani tuna chat tu kawaida, vipi unaendeleaje, uko poa, niko poa, na nyie mnaendeleaje, uko tuko poa, na basi anaishia hapo.
Okay, sawa. Labda ulipokeaje swala la Nazda kutangaza kuwa suni ndoa na Mchina the Boss Lady?
Nilipokea kama kawaida tu.
Yeah.
Maana sio yeye wa kwanza kuongea hivyo kwenye media. Wengine wanaongea hivyo na wanatambulisha wachumba zao. Ya vitu kama na hivyo.
I see. Nakubali sana. Ah, ni mke wa Nazda huyo.
Sio mke wa Nazda.
Ah, mke wa Nazda.
Sio mke wa Nazda.
Kwa yashaisha.
Yashaisha.
Kivipi?
Kivipi? Mimi huwa sipendi dharau. Yaani tukianza kuongea hapa nitaenda kuongea mambo mabaya sana.
Kwa hiyo Nazda ameakanyaga
Ameakanyaga kweli.
au vipi?
Alafu amegusa pabaya. Amechokoza nyuki.
Ameguza pabaya au sio?
Yeah.
Lakini asubuhi ushamuona Nazda?
Asubuhi sijamuona.
Mume wako. Hujamuona? Kwa hiyo ulala wapi na amelala wapi?
Mimi nalala kwa shangazi yangu. Mimi sipo nyumbani kwao tena.
Ushabenga.
Sijabenga. Na siwezi nikabenga. Nilibenga aka.
Ulibenga.
Sio kwa huyo, sijabenga. Na sihesabu kama niliolewa.
Au sio? Au sio? Kwa mambo aliyokufanyia.
Sasa mbali nifanyia tu. Sema mashauri nayo huwa inampotosha mtu. Mashauri mwenzako na ile mwanaume anaoa anaenda kurafikiana na mwanaume ambaye hajaoa, huwa anashauria mwanaume ambaye ameshaoa mambo mabaya sana, mpaka inafika na wewe unaanza kuamua tu mambo ambayo ulikuwa hutegemei kuyaamua. Ndio vitu kama na hivyo ndio vinamkoroga Nazda sana.
Kwa hiyo unahisi Nazda kuna mtu anakoroga mambo pale.
Sio nahisi, najua na mtu mwenyewe namjua, sio sitaki tu kumuongelea hapa.
Yu. Kama unamjua mtaje, kama unamjua mtaje. Waambie mashabiki wa Alexander TV apate kumfahamu mtu huyu ambaye anayetaka kuharibia ndoa.
Hapana anayetaka kuniharibia, asharibu.
Ashaharibu. Nani huyo?
Sio lazima kumtaja, atakuja kunichukulia vibaya. Mimi huwa nacheka naye vizuri tu, ila kwenye moyo wangu na kinyongo sana.
Ajui tu. Ajui tu.
Ajui
Da. Amekuharibia ndoa kweli? Da.
sana, ajui.
Ajui. Kwa hiyo ndo sababu kubwa ya Nazda mpaka aende kutangaza vile kwenye interview.
Ya, ni huyo mshikaji.
Ni huyo mshikaji. Mshikaji fulani hivi. Alikuwa anakutaka.
Mi sielewi. Si unajua mtu akikuwa anamtaka mwanamke, mwanaume akiwa anamtaka mwanamke fulani, afu tena aende kuolewa na mwingine mwanaume ambaye ni wa karibu yake, lazima pale aanze kuingiza maneno ili waachane, kwa sababu yeye anakuja kuangalia, huyu mwanamke mimi nilikuwa nampenda sana, tena anakuja kuolewa na mshikaji wangu, itakuwa aje?
Yeah.
Ndo maneno inakuwa kuwa hivi, anaanza kushauria hivi. Yaani hivyo vitu mimi navielewa sana. Kama ananipenda ni vya kwake huko.
Nakupenda. Watazamaji pia wanamfahamu.
Yaani ni mtu maarufu sana.
Ukiwaambia una
Nikiwaambia wanaweza kumfahamu, ila sitaki kuongea, sitaki kuwa mbea.
anza jina la basi jina la kwanza tu wajiongeze wenyewe. Jina la kwanza.
Jina la kwanza. Hapana, mimi sitaki kumuongelea.
Jina la kwanza.
Sitaki kumuongelea.
Ya, lakini tunaelewa mtu maarufu ambaye yupo karibu na Nazda sasa hivi ni Tolo Pro. Labda kulikoni, labda ni tuna ambaye tunamuhisi ndiye au vipi?
Kama ndio huyo sijui.
Kama ndio yao je vipi?
Yeah.
Labda unazungumzia nani ambaye tunamjua mtu maarufu ambaye yupo karibu na Nazda mume wako ni Tolo Pro. Labda baada ya Tolo kuna mwingine?
Sijui kama kuna mwingine, ila huyo ndo huwa na ukaribu naye. Ndio.
Na ndio unahisi ambaye alikaribia ndoa.
Sio nahisi kama ni huyo sijui.
Kama ni yeye ujue. Au unaogopa kumtaja?
Si eti naogopa kumtaja. Nitaanzaje kumwogopa? Kwa mfano.
Umogope.
Simwogopi.
Mchane makavu hapa hapa mbele ya interview.
Mimi siwezi nikamchana makavu. Ila mwenyewe ataelewa tu anamuongelea mtu fulani.
Anaelewa.
Na akiona hiyo interview, yani apate kakili kidogo, ajue ambavyo anafanya sio poa, yani sio vizuri.
So poa. Unatenganisha ndoa. Anatenganisha ndoa.
Atakuja kuoa naye tu.
Atakuja kuoa. Bado ni bachelor.
Bado ni bachelor.
Au sio? Nakubali sana. Yeah. Labda waambie mashabiki kuhusiana na mahusiano yako kwa sasa hivi. Yakoje, yamesimamia wapi wewe na Nazda Boy?
Mimi cha kuambia tu, mimi na Nazda Boy hatupo kwenye mahusiano. Hatupo kwenye mahusiano yote yale, hata kwenye simu hatuongei. Ya, niko kivyangu na maisha yangu na yeye yuko kivyake na maisha yake. Vitu kama na hivyo.
Au sio? Nakubali sana. Kama kawaida, mimi naitwa Moskambi aka 4G, na leo kwenye screen za Alexander TV Online nimekuletea Nandy wa Campo, mke wa Nazda huyu bana, au vipi? Lakini leo tunaona so
Mke wa Nazda wapi? Sio mke wa Nazda.
anakuambia sio mke wa Nazda tena, aishaishi.
Sitaki kuniharibia.
Eh?
Sitaki kuniharibia.
Una wa kwako.
Yeah.
Nani wewe?
Sio lazima kumtaja. Sitaki umbea.
Au sio?
Nakubali sana. Ya, na leo ni film story na Nandy wa Camp. Au sio bana, behind camera niko na International Boy aka Kubwa la Madui. Behind the mic ni Amos Kambi aka 4G, bila kusahau Dia Got ya Mokes TZ iko pale mjini YouTube. Fanya kama kutembelea, watch, subscribe, like akaunti yake, utakuwa umaitisha zaidi. Bila kusahau Nyagi pia saa 4 usiku majira Afrika ana jambo lake kule mjini YouTube. Tafuta Nyagdi Boss TM utaweza kupata kigongo kipya cha Nyagdi leo saa 4 usiku, au sio? Okay, kwanza tuliweza kuona wifi yako aweza kujifungua. Kwanza hongereni bwana.
Wifi yangu nani tena?
Wifi yako Maonyama, Opera Maonyama.
Nani? Sio wifi yangu.
Sio wifi yako. Kwa nini?
Ni wifi yangu kivipi?
Si alikuwa kwenu lakini
Sawa, alikuwa kwetu.
pia amejifungua mtoto mweupe fulani.
Mweupe.
Yeah.
Unaweza kujifungua mtoto mweupe mweusi ila ana baba yake. Yeah.
Au sio? Kweli kwaje mpaka akaolewa kwenu sasa ule bi mdada?
Alikuwa anampenda kakangu sana. Sasa alikosea, ingekuwa ujauzito na kakangu ndo angeenda pale Nyagdi, mimi na ujauzito wako, lakini tena anakosea hivi. Tuongee kidogo. Kwa mfano pale sana mwambia Nyagdi mimi nani na ujauzito wako, afu tena akamleta pale nyumbani kwetu. Angejifungua pale nyumbani kwetu na gisi amejifungua mtoto ambaye anamfanana Sadikei, angefanyaje? Si unaona angejiletea shida. Yeah.
Mzetea shida sana.
Sana.
Au sio? Kwa hiyo naamini kwa mtoto sio wenu yule.
Mtoto sio wa kwetu sisi, yani kila mtoto wa Nyagdi huwa anatufanana. Yani kila mtoto wake na tuseme tu kwenye maifu zangu akijifungua huwa wanazaa watoto wenye macho, sinaelewa, pua ndefu kama baba yake, weupe, nywele kama hivyo tena.
Yeah. Au sio?
Lakini ule sio kwetu, pua inafanana na baba yake Sadikei na
Ule sio wa kwenu. Poa poa. Labda tuzungumzie hapo hapo kidogo, labda kwa sababu alikuwa anaishi kwenu. Yeye mkafanya naye kazi zile za nyumbani, si eti eh? Mlio kufanya naye lakini.
Kazi za nyumbani, kazi gani?
Kazi za nyumbani tu ndogo ndogo mlio kufanya naye.
Yeah.
Ya labda siku moja mshakupangilia kuwa atusaidia kazi, tuanze kwanza tumwangalie. Mshakufikia hicho kitu.
Hamna, mimi sijawahi kwenda kumwangalia.
Kwa nini?
Mimi sijafurahi na tabia yake. Hawezi akaja kumdanganyisha kakaangu eti na ujauzito wako. Hapana.
Au sio?
Na ni vizuri kakaangu alielewa ujauzito sio kwake.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Alafu tena alimharibia kakaangu vitu vingi sana.
Anajaribu vitu vingi eh?
Yeah.
Pole sana. Kama vitu gani?
Sio kuongea, ndio hivyo tu.
Da. Kwa alimharibia sana.
Sana.
Issue za huko mbele.
Sielewi.
Au sio? Okay, neno la mwisho la kushare pamoja na mashabiki wa Alexander TV, mashabiki wa Nyagdi Boss, lakini pia mashabiki wa NAZDA Boy na Wanandi wake.
Mimi cha kumwambia tu wazidi kunifuatilia na mashabiki zangu wajue sipo kwenye ndoa, sijaolewa na sina mume, nipo kama mimi na kazi zangu nategemea kuanza mwezi wa 6.
Kazi zako.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana. Ya, lakini Nazda aliweza kutudokeza kuwa kuna kazi yake, kuna collab pamoja na Nandy wa Camp. Hiyo kitu kipo.
Kilikuwepo ila hakitakuwepo tena.
Au sio? Nakubali sana. Yeah, kama kawaida mimi naitwa Moskambi aka FG na hapa na Alexander TV once again. Behind camera niko na International Boy aka Kubwa la Madu, niko na Dr. Pichan. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.